Naam, nilikwambia kuwa Big Brother kuna wale mashabiki bingwa. Nimemwona Anthony hapa kabisa namba 7 ambaye kabisa anafanya vizuri sana. Naam, Anthony, ni kitu gani unaweza ambia mashabiki pale?
Mi naitwa Anthony. Kwa hii ball yenye tumecheza, mi ni talented.
Anthony, kabisa kuna mashabiki pale nje walikuwa wanapenda kusikia sauti yako. Wengi wengi wanajiuliza, je, ulitoka Marekani, ulitoka katika nchi za Ulaya ama wewe unatoka wapi?
Mi ni mtu wa Sudi. Nimetoka huku Sudi. Mi ni kijana wa Kobo. Akobo Kante. Au nasikia Akobo Greenton.
Yeah.
Mi ni wing striker hapo hivyo.
Anthony, nani alikufunza kabisa kucheza hivi?
Ni kocha wangu nikitoka hiyo matime nilikuwa mdogo. Kutoka hii mpaka sasa. Nilianza kucheza defender. Nilianza goalkeeper, defender, midfielder, striker sasa.
Mpaka sasa yuko mbele. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji pia mtazamaji, ni Anthony kabisa katika tournament hii anachezea timu ya Big Brother FC na ni mchezaji kabisa anayefanya vizuri pale pale. Kwa wale ambao kabisa tuko na hamu ya kusapoti vipaji vya vijana katika maeneo ya Kakuma kambini, kabisa usisahau kuona kipaji cha Anthony hapa. Naam, Anthony, ni kitu gani unaweza ambia wale watu ambao wana support vipaji katika maeneo ya Kakuma?
So kitu mimi nataka support. I need your support. Because ukiamua kucheza iwe kuna fan, unafaa kuwa na fan. Support ikuwe mingi. Mkini support nitafanya kitu vizuri.
Na ndugu mpenzi msikilizaji kabisa, nami niko hapa kuhakikisha kabisa unapata update. Ni Anthony kabisa anacheza namba 7 na katika mechi hii kabisa amefunga bao ambalo kabisa hata wale wachezaji wa Ulaya sijawahi ona wakifunga. So kumaanisha kuwa kabisa kipaji ako nacho. Na Anthony, katika timu za Ulaya wewe unashabikia timu gani?
Manchester United.
Unachezea Manchester? Unashabikia Manchester? Naam, vizuri sana ndugu mpenzi msikilizaji, kwa mashabiki wa Manchester kabisa, Anthony ndo huyo kabisa ambaye ni mchezaji wenu. Nami hapa kuna wachezaji pia wengine ambao kabisa, ndugu mpenzi msikilizaji, wamefanya vizuri. Kumbuka hii ni Big Brother kabisa, ambao kabisa nakwambia wanafanya vizuri kabisa. Tunamuona Christian hapa. Christian ndio huyu kabisa defender ambaye tuko naye. Naam, Christian, kuna mashabiki pale pale ambapo kabisa wangependa kusikia sauti yako.
Kwa mashabiki wangu kama kawaida, jina langu ni Christian. Nafurahia kwa game ya leo. Hatujaibisha washabiki wetu. Tumewapa ushindi kama venye walikuwa wanatarajia. Na wao pia wametusapoti, tunawashukuru sana. Yeah.
Naam, Christian, kuna wale ambao kabisa walikuwa wakishuhudia mpira unaocheza, na wewe ni mtu ambaye kabisa umecheza mechi nyingi, huwa pia unafika maeneo ya Lodwar kuchezea huko. Naam, kuna wale ambao pia wana support vipaji vya vijana katika maeneo ya Kakuma kambini, unaweza waambia nini?
Mimi naweza sema kwa wale ambao hawajafika mbele, football ni maisha. Kwa wachezaji wenzangu waendelee kuweka bidii. Hata sisi tulianzia chini ndo tukaonekana mpaka huko mbele. So kwa mashabiki, wachezaji wenzangu, hii kitu ni maisha. Waifanye kama kazi. Hapa kwenye tulifika, wao pia watafika na watafika pia mbele zaidi. Ya, ndio.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, ni Christian kabisa anacheza namba 4 kabisa na ni mchezaji mzuri kabisa kwa wale ambao kabisa mshawahi shuhudia mechi nyingi za hapa Kakuma kambini kabisa na anafanya vizuri. Kumbuka hii ni Big Brother kabisa ambayo imeenda na ushindi kabisa. Kuna mchezaji mwingine ambaye kabisa pia naye alikuwa akifanya vizuri, namba 5 hapa kabisa wa Big Brother. Naam, neno moja kwa mashabiki pale pale wa Big Brother.
Mimi nafurahisha mashabiki zangu juu wananipenda na mimi nawapenda. Chenye nachotaka nahitaji tu tuwe na umoja, mashabiki wakuwe wengi, na tuonekane wachezaji bora. Big Brother oye.
Oh, yeah.
Tunashukuru sana. Ndio hiyo.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, ni shangwe kubwa sana hapa kwa Big Brother. Tuko na bingwa kabisa ambaye amefunga mabao 4 hapa hapa kabisa. Naye pia tungependa kuweza kumjua. Mashabiki pale walikuwa wakijiuliza yule mchezaji alitoka wapi, alinunuliwa kutoka Barcelona ama Real Madrid ama Man City. Naam, kuna mashabiki wangependa kusikia sauti yako pale pale.
Asante sana. Mimi naitwa Dan Kabala. Yenyewe ni striker wa Big Brothers. So mashabiki wakae tu chonjo. Sasa hivi tunaingia quarter final na kitu tunaweza waidia tu ni tuta keep tu kupush na tutaendelea kuwapea tu kitu ya kuwafurahisha zaidi. So wa maintain tu hiyo participating yao na hiyo ushabiki yao kutu support. So tuna appreciate sana na tutaendelea kuwafurahisha. Asante sana.
Naam, ni Dani kabisa ambaye amefunga mabao 4. Kumbuka Big Brother wameenda na mabao 5, lakini katika hayo mabao 5, 4 kabisa amekuwa ni yake. Wewe unajisikiaje kufunga mabao 4 kabisa?
Ni Najisikia kwanza proud sana na effort na pia kazi yenyewe nimekaa nimefanya since before hata hii ligi ianze. Nilikuwa nimejituma sana, nimesema target yangu ni kukua top scorer na nikuwa table kabisa ya top scorer. So Mungu amesaidia kwa game moja already nimekaa huko as top scorer. I'm so happy, nimefurahi kabisa na ni effort, ni result ya hiyo effort yenyewe nilikuwa nimejituma nayo kabisa.
Hongera sana Dan.
Asante sana.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, nakwambia kabisa wachezaji wa Big Brother kabisa. Wewe kama ni mtu ambaye umezoea kusupport vipaji. Pia kuna mchezaji mwingine ambaye pia ni Kagame, hatuwezi tukamsahau, ambaye Kagame ambaye kabisa anafanya vizuri hapa hapa. Tuko na Kagame kabisa. Wale mashabiki walikuwa wanatamani kusikia sauti ya Kagame. Kagame, kuna mashabiki walikuwa wakikushuhudia. At least koa basi kwa mic wakusikie.
Sauti imeenda, lakini sijui kama nitaweza ongea kweli. Sauti imeenda.
Neno moja Kagame, wengi wana hamu kabisa ya kusikia sauti yako, maana wakiona mpira unaocheza kabisa ni mpira wa maajabu sana ambao kabisa watu wengi hatujazoea kuuona hapa Kakuma kambini. Wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia poa, timu yetu iko sawa, mimi najisikia vizuri sana kabisa.
Neno gani ambayo unaweza ambia kabisa na hii timu ambayo mumecheza na mumeichapa mabao matano mumeichapa mabao matano?
Kitu naweza ambia mashabiki, timu yetu iko sawa, tumejipanga tena vizuri sana, tuko na mashabiki wengi, tunaendelea kuwahimiza watu support mashabiki wa timu ya Big Brother, na wengine hawajui timu yetu ni ya hapa Burundian Market. Tunataka watu support. Tunaomba support. Ndio.
Na ndugu mpenzi msikilizaji, ni Kagame ambaye sio rais wa Rwanda ila ni defender wa Big Brother kabisa. Na kuna mwingine hapa ambaye ni goalkeeper kabisa. Wengi walikuwa wakitamani kuweza kusikia sauti yake, na mlikuwa mkisema pale pale huyu goalkeeper alitoka wapi? Mlimuona katika mechi ambayo iliyowakutanisha pia Muungano na Big Brother, na amefanya vizuri, na leo kabisa amefanya vizuri na timu ya Westside, na tungependa kuweza kumuuliza naye, unajisikiaje ndugu yangu?
Mimi najisikia raha bana, tumewin game. By the way, ball ilikuwa imeanza vibaya, tukapigwa tu, tukaona majamaa wakajaribu hadi wakaequalize, ball ikafika 2-2. Kwa mwisho tukawin. So hiyo mimi nashukuru sana.
Kuna wale wangependa kujua jina lako in case maybe mkikutana njiani ili wapate kujua ni jinsi gani wataweza kukuita.
Oh, so kwa majina mimi naitwa Bidal. Kama hiyo Bidal kama ni ngumu naniita Sebit, alafu Ocha. Hizo ndo majina zangu, mimi niko nakuanga na majina tatu. Bidal, Sebit, Ocha.
Naam, Sebit, kabisa kuna watu wanajiuliza wewe ulijifunzia wapi kuwa yani goalkeeper? Maana jinsi unavyoshika mpira kabisa ni kama uko na sumaku kwa mkono ama uko na zile nani super glue kabisa. Ni kitu gani ambacho kabisa wewe unachoweza kuambia pale ambapo uliojifunzia?
Kama ni kujifunza, nimejifunza kitambo sana. Mimi nimejaribu my first year yenye nimejaribu kujifunza. Nimeingia training. First season nikaingia, kulikuwa na timu huku Kalobeyei inaitwa Kinati, it was our central team. So hiyo ndio team first niliingia. Nilianza mazoezi nikaingia kwa hiyo team. Hapo sasa nikajaribu. Mimi nilikuwa nakaa bench. Nakalishwa, nakalishwa, nakalishwa. Lakini time yenye nimetoka nikaanza kushika vizuri hadi saa hii hakuna time yenye nakaa nje, tunacheza ball.
Na ndugu mpenzi msikilizaji, muite Sebiti kabisa. Na Sebiti, swali la mwisho, wewe unakaa maeneo gani? Je, unaishi Ulaya ama Big Brother walikutoa Ulaya ama unakaa maeneo gani katika hapa maeneo ya Kakuma?
Hapana, mimi ni mtu wa Kalobeyei, nimekaa hapo sasa hii tumetoka 2016 hadi sasa hii 2025 mimi niko Kalobeyei na bado naendelea kukaa tu. So I'm from Kalobeyei, mimi si mtu wa majuu wala wapi. Mimi ni wa Kakuma, niseme Kakuma tu.
Naam, asante sana Sebiti.
Sawa.
Naongea sana kwa kipaji.
Sawa sawa. Asante.
Ndugu mpenzi msikilizaji, naye nitazama pale pale ni Sebiti ambaye kabisa ni golikipa wa Big Brother kabisa. Nakwambia Kakuma iko na vipaji. Kwa wale ambao mnatamani kusupport vipaji, Big Brother kabisa unapata mpira kabisa. Na unaona kabisa wale ambao kabisa ni ma sponsor, wale ambao ni ma manager wako tayari. Asante sana na tupatane baadaye. Mike Brown.
KTV, creative to all the nations.